Sasa hivi uko upande gani?
Eh?
Sasa hivi uko upande gani? Tabora, Yanga?
Mimi mwanachama wa Yanga Afrika.
Na mshabiki wa nyumbani, timu yako ya nyumbani Tabora.
Nyumbani ninapocheza nyumbani na kuwepo, lakini mshabiki wa Yanga Afrika na mwanachama wa Yanga Afrika. Lakini leo nilikuwa Tabora United, lakini ndio hivyo.
Matokeo ya leo yameumiza kwa kiasi gani?
Matokeo kikweli hayakuwa furaha kwetu kwa sababu tutakiwa tukae kileleni, lakini bahati mbaya mchezo wa mpira miguu ni matokeo matatu. Tumepoteza. Mchezo wa mpira wa miguu kwa hivyo.
Radio yako ile kwa hebu nyanyua juu kwanza. Inyanyue tu juu. Waione. Wakati unaingia mlangoni pale ulikuwa unapiga Yanga hii wataifungaje?
Yanga hiyo watafungaje? Haina shida.
Vipi sasa hivi?
Eh?
Vipi sasa hivi?
Tumefungwa, tumekubali. Tumekubali.
Tabora waliwaweza wapi au waliwazidi wapi?
Tabora walijizatiti, walicheza mpira vizuri. Na wapo kwenye ligi yetu, ligi, unajua ligi ina timu nyingi. Kwa hiyo kuna timu ambazo zinatafuta ubingwa, kuna timu ambazo zinatafuta zinajipapatoa kutokushuka daraja. Unajua timu yetu yani ligi yetu ina madaraja mengi, madaraja matatu. Daraja la kwanza ambao anagombana ubingwa ambao yupo Yanga Afrika pekee yake. Alafu kuna timu zingine zinasalia kwa kuna ligi kuu. Yaani yenyewe furaha yao kwa kuna ligi kuu tu. Alafu zingine zinapapatua kutokushuka daraja. Kwa hiyo tumecheza na timu nzuri, tumetosha upinzani na sisi sasa malengo yetu makubwa sana. Kwa hiyo niseme tumepokea.
Tetesi nasema kwamba leo Tabora waliwekewa bonus ya milioni 80, lakini miongoni mwa wadau wengi ambao wameshiriki ni wewe kupitia Sekeli Farm. Umetoa pale mzigo milioni 3.
Hapana, maneno ya watu, maneno ya watu. Maneno ya watu. Haiwezekani mimi niweke bonus kwenye timu yangu, yani Yanga ifungwe, haiwezekani. Haiwezekani. Sisi tumefungwa, tumeumia. Watu Yanga tumeumia kikweli.
Fomu ya Stephane Aziz Ki kiwango chake.
Hamna shida, yani ndo kawaida mpira upo hivyo.
Dube ni mechi ya 10 bila goli. Dube ni mechi ya 10 bila goli wala assist.
Kuna mtu kamaliza mwaka, hajafunga goli. Sasa una mechi 10 na mtu kamaliza mwaka hajafunga goli. Kawaida.
Sasa hivi sasa mmepoteza mechi ya pili mfululizo katika uwanja wenu wa nyumbani Azam Complex. Mlifungwa na Azam, mmefungwa na Tabora.
Mimi niseme tu kweli tunashukuru matokeo, lakini wamiliki wa uwanja, mtu ambaye alitengeneza uwanja huu alikuwa na malengo mazuri sana kuhusu mpira wa Tanzania. Lakini kuna wahuni ambao wameanza, ambao wana ndio wanamiliki uwanja kwa sasa. Yaani ambao ndio viongozi wa uwanja. Wameanza kufanya mambo ya kihuni sana. Kwa sababu haiwezekani sisi tunapoteza mechi, kuna machupa yanaruka kutoka nyuma ya goli. Yaani nyuma yetu sisi, nyuma ya mashabiki ya jukwaa, yanawapiga wachezaji wa Tabora, kipa Tabora. Kwa kweli mimi sijapendezwa. Huenda kuna watu wana mpango maalum kuhusiana na sisi. Mimi naomba tu viongozi wa Yanga Afrika, kama itawapendeza, uwanja sasa hivi ulikuwa tatizo. Si tatizo kwa sababu tunapoteza, no. Wanaomiliki uwanja sasa hivi wameanza kuletea ujuma.